Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alazizi alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, tadabbaru ma yaqulu maulakumul karim fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sana mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa wasia bora, wasia wenye thamani ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila leo, lakini wasia usiochakaa na kupitwa na wakati kutokana na utukufu wake. Qala Allahu tabaraka wa taala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Mwenyezi Mungu kutokana na wasia kama huu anasema aliwahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yetu, na anaendelea kutuhusia sisi anittaqullaha, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu. Nami nachukua nafasi hii kuwahusieni ndugu zangu, naihusia nafsi yangu na pia nakuhusieni nanyi, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu mpaka yatakapotukuta mauti yetu, yatukute katika hali kwamba sisi ni wachaji, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu sana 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 atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, hotuba yetu ni fupi sana, lakini inaondana na swali. Leo hii Ijumaa, ukipiga hesabu katika kalenda ya miladia ni Ijumaa ya mwisho ya mwaka 2023. Ijumaa inayokuja insha Allah tutakuwa kama tuko hai, Ijumaa ya 2024. Tuna maana kwamba tunamaliza mwaka kwa idadi yake siku 360 au 365. Kama wanadamu ambao Mwenyezi Mungu enda kutuuliza kila kitu katika neema zake. Thumma la tusaluna yauma idhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo neema. Hakuna neema kubwa zaidi ya neema ya sekunde, dakika, saa, Siku, wiki, mwezi na mwaka mzima, hakuna zaidi ya neema hiyo. Mungu anasema atatuuliza. Hebu na tuanze kujiuliza sisi wenyewe, ala anfusina, tumeufanyia nini mwaka 2023? Je, unatutosha kwamba kesho au leo jioni Mungu anatukitari kuwa sisi ni wageni wake tunarudi? Unatutosha mwaka huu kwa ile bidhaa tulioichukua, au ni mwaka ambao pia umemalizika katika ile miaka yetu mibovu kabisa ambayo haitusaidii lolote kwa Mwenyezi Mungu? Tujiulize. Hii ndio hotuba yetu ya mwanzo. Kila mmoja faliyasal nafsahu, ajiulize mwenyewe peke yake, hivi mwaka huu, leo ni tarehe 29 Disemba 2023, zimebaki siku mbili tu mwaka uishe. Ukiwa ni mwaka una siku 360, leo ni siku ya 358, zimebaki siku mbili. Nimeufanyia nini kwa kujifanyia mimi Walidi Alhadi Omar Kawambwa Kongwa? Unanitosha mwaka huu kuniingiza katika wale wema, au ndio umekwisha mwaka huu habaa manthura, sijui chochote? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wal asri, na apa kwa muda, innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yoyote umjuaye yeye, wanadamu wote wapo katika hasara kubwa sana kuhusiana na wal asr, kutumia muda wao. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao walimwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa, lakini imani zao zikaendana sambamba na kufanya mema. Hawa ndio Mwenyezi Mungu atawatia katika faida, sio katika wenye kukasirika. Mwenyezi Mungu atutie katika hawa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma tazulu qadamu mri'in yawma alqiyama hatta yus'ala an arba khisalin, an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an ilmihi madha amila bih, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Anasema kiyama kuna masala manne tu, al-asilatu rasmiya, maswali ukisikia kwamba mtaulizwa kiyama, maswali ni manne tu. Kwanza mtu ataulizwa umri wake, miaka yake, fima afna, ameichakaza wapi. Mmoja katika miaka hiyo ndio huu. Wa an shababihi fima abla, na ujana wake ameumaliza wapi. Wa an ilmihi madha amila bi, na yale aliyopata kuyajua zikiwemo hutuba mbalimbali kama hizi amezitumiaje. Wa amalihi, na riziki yake, malu bimaana riziki, na riziki yake itakuwa na maswali mawili. A, min aina iktasabahu, kaipata wapi, kaipata vipi. Wa fima anfaqahu, na ameitumiaje. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udu Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah.
Fa alaina wa alaikum bitaqwahu haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu sana. Ndugu zanguni, tukae tukijua na tufahamu kwamba kama alivyosema mwenye kusema, hii ni safari. Yani yasuru almar'u ma dhahaba al-layali ala bidhihabihinna lahum dhihabun. Anasema binadamu siku zote hufurahi namna siku zinavyosonga na kwenda mbele, na hilo linatokana na matarajio yake, mipango na malengo yake. Anapenda siku ziende kwa sababu kuna vitu huko mbele anavitaka. Mwanadamu anafurahi sana siku ikisha kwenda nyingine, anaona raha. Hata wasomi anapenda siku ziende haraka haraka, awe keshamaliza kusoma basi, ili awe naye msomi. Mfanya biashara anataka siku ziende haraka haraka kwa sababu apige faida kila siku, anapiga hesabu mwakani mpaka ikifika tarehe 29 Disemba nitakuwa na bilioni au milioni kadhaa. Kwa hiyo siku zikichelewa hatari. Mtu ambaye kwamba hataki dakika ziende ni dereva wa daladala na kondakta tu, kwa sababu anahesabu. Watu wa daladala hawataki time ziende, kwa sababu anaambiwa jioni rudisha mchuma hapa na 300,000. Sasa huyu kila wakati anatizama saa na ajali nyingi kwa sababu. Lakini wengine sisi tunapenda mwenye kulima, mfanya biashara, mfugaji, wasomi, wahalum majabu. Lakini akasema ala bidhihabihinna lahum dhihabun. Akae mwanadamu akijua hizi siku zinavyokwenda na yeye ndo anaondoka. Siku zinavyokwenda ndo tunakwenda. Ikiwa umeandikiwa miaka kadhaa na leo huu ndo unaisha, ndo ishapungua hiyo. Kadiri siku zinavyokwenda mbele, mtu anaiacha dunia nyuma, analikaribia kaburi lake. Nimependa kuyasema haya ili kidogo kuimusha zile hisia zetu na tusijisahau. Ndio maana ya hutuba hizi, tukumbuke. Bwana, na mimi binafsi mwaka huu umekwisha. Kuna baadhi ya watu ukitaja mwaka kama huu hawautaki. Huo sio mwaka wetu Waislamu. Hilo halikuhusu, sio mwaka wenu, sawa. Lakini humo katika hesabu hauna. We hesabu tu siku. Siku zimeisha hizi, mwaka umekwisha. Mwenyezi Mungu alikutaka kuswali mara 5 katika kila siku moja miongoni mwa siku za mwaka huu vile vile, ukiwa wako usiwe wako, umeswali ngapi? Alikutaka hivyo. Haya, mwaka sio wangu, sawa. Swala 5 tangu day 1 mpaka leo hii ya 358. Ehe, ngapi umeswali? 5 5 5 mpaka leo una ngapi? Hivi siku moja ushakaa ukajiuliza, ukatizama na ukajipembua pembua. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Na swali kama hili linakuwa gumu kidogo, sio zuri chungu, kwa sababu wote sisi tunaswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Tukiondoka hapa hatuji tena. Nani alikwambia Muislamu anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa? Kitabu gani? Hadithi zipi? Unaenda mwenyewe una shekhe wako. Shekhe wako gani? Maana siku hizi kila mmoja ana shekelo. Mimi shekhe wangu Shafi, shekhe wangu Abu Hanifa, shekhe wangu Maliki, shekhe wangu Ahmad, mwingine shekhe wake Jailani, mwingine shekhe wake Uthaimin. Wowote katika mashekhe zako, nitajie aliyokuambia shekhe wako mmoja tu, kama wewe utakiwa uswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Mimi hapa nakukumbusha, ukiwa mwaka wako usiwe wako kidogo, leo nimekuja hivyo, umeswali swala ngapi? Umeziacha ngapi? Unalo kalamu hiyo? Au una kalamu na daftari inaulizia, inakuambia umeuza nazi ngapi na ngapi zimepasuka?
Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Mwaka umekwisha. Uzuri wa Uislamu, umeona hizi siku mbili zilizobaki hizi za kumaliza mwaka huu, zinaweza siku mbili hizi zikakava mashimo yote ya mwaka mzima ikiwa utaweza kuzitumia vizuri. Nazo nini? Ni kukiri kwa Mwenyezi Mungu. Na leo hapa hapa ukaondoka damu imekuchemka, nilichoambiwa kule sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, ngoja nikafanye upembufu. Namna gani? Ukaleta toba ya kweli na ukamwambia Mwenyezi Mungu, umesirudii tena ujinga ule wa kujisahau, ikawa nashughulika na kujua fixture ya klabu bingwa na fixture ya ligi kuu Tanzania na fixture ya La Liga, lakini sijui fixture ya maisha yangu kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upumbavu ule sirudii tena. Ukakaa chini ukafanya toba ya kweli, ukalia leo na kesho ukaamka vingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukusamehe. Lakini ikiwa wewe ni mwenzangu unaopenda kusikia maneno mazuri tena yanayotoka kwa mtu fulani, lakini kutoka pale unamwachia yeye mwenyewe, hautosaidiwa. Huyo ni shetani anakughuri, huyo ni shetani anakupitia pitia. Mwaka umekwisha. Mmoja katika wanachuoni naye ni Hasanul Banna anasema mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa siku tatu tu, kampa jana, leo na kesho, hakuna ya nne. Jana manake wakati wake uliopita, madhi, past. Leo ndio hii leo tuko hapa tunakumbushana, na kesho ndio hiyo hatuna habari nayo, itakuja tutaipata au sio yetu. Akasema Sheikh Hassan al-Banna, almadhi fata, mzee jana ishapita. Walmuammalu ghaibun, na kesho huna uhakika nayo utaipata au hutoipata. Fa anta fi saati allati anta fiha, tambua kwamba mtaji wako ni hii leo ndio mtaji wako. Leo inaweza ikarekebisha jana yote iliyovurugika, au ikaiongeza thamani ikiwa ila na thamani, na leo inaweza ikaiandaa na kuipokea kesho yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuyakumbuka maneno na kufuata kwa haya. Mwisho kabisa, bahati mbaya sisi wanadamu, kama anavyosema Daktari Yusuf Qaradawi katika kitabu chake Ahamiyatul Waqti Lilmuslim, anasema akachunguza yeye kama yeye ametukuta sisi binadamu kutokana na mienendo ya miaka yetu na siku zetu tumegawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza, kuna watu wanapenda miaka iliyopita tu. Kundi la pili ni sisi wa kileo leo, na kundi la tatu ni tunaingoja hiyo kesho. Ngoja niweke tafsiri ya maneno haya. Yaani kuna kundi hilo yeye hafanyi chochote hivi sasa na hathamini chochote na hamkubali yoyote katika watu, na akikubali chochote isipokuwa cha mwaka jana, mwaka juzi na miaka iliyopita. Hata sasa hivi ukimwambia bwana, napenda kujitolea mifano, mtani sana, Walidi Alhadi imamu pale Kichangani, kama imamu atakuwa Walidi bwana. Sisi tumeona kina Sheikh Hassan bin Amiri, imamu atakuwa yule. Hata ukimwambia habari zingine bwana, sasa hivi bwana wale Yanga wana mchezaji anaitwa Pacome. Pacome gani bwana? Sisi tumemuona Pele. Yaani hataki ile. Yeye hata magari ukimtaja bwana, kuna gari sasa hivi inaitwa V8 sijui nini. Wewe umewahi kuona Ford Anglia? Sijui kama kuna watu wamewahi kuona Ford Anglia. Yaani anazungumza na vitu vishapitwa huko. Wapo hapo. Na kuna kundi la pili, ukimtajia habari za watu waliopita, walipita watu huko wana nafasi kubwa, tujifundishe kutoka kwa wale. Atamwambia usituletee habari za miaka 47 iliyopita. Yeye mtu wa sasa, yeye anataka kila kitu cha kisasa sasa. Miaka inaenda, hajifundishi na siku zilizopita. Na kuna mwingine hataki jana, hataki leo. Yeye anakwambia one day yes, aswali, hasomi, hajifunzi, anangojea kesho na kesho kutwa kuswali na kufunga. Kama ana hakika nayo au Mungu kamwambia kesho utafika. Jitizame wewe unaonisikiza maneno haya katika hotuba leo, upo katika fungu gani? Fungu la watu wa jana tu, fungu la watu wa kileo, au unangojea kesho yako? Mtume Muhammad Anakukusanyia yote, anasema Mungu atakwenda kuuliza kila kitu. Ataiuliza jana yako, ataiuliza leo yako, na kama utapata bahati na kesho yako inayokuja pia itaulizwa. Inna Allaha wa malaikatahu ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka al mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi ad-dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al-mauti wa shahadatan 'inda al-mauti wa maghfiratan ba'da al-mauti wa 'afwan 'inda al-hisabi wa amanan min al-'adhabi wa nasiban min al-jannati warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqim.